Okay, mimi nianze kwa jina kujitambulisha. Mimi kwa jina naitwa Hamisi Muhamadi, ni mkazi wa Nungwi, bali nafanya shughuli zangu ndogo ndogo za kujishughulisha na biashara ya juice ya moa.
Hamisi, hapa Nungwi ndo home ama vipi?
No, hapa nimekuja tu kibiashara, bali mimi naishi sehemu mbali zaidi, naishi Mahonda.
Hamisi, tunakuona unakuwa unauza juisi, labda hii juisi kazi yako ulianza mwaka gani?
Kazi kama hii nianza tangu mwaka 2018.
2018 hadi leo 22, so inakuwa ni miaka kama 4 kama sikosei hivi.
Of course miaka kama 4 hivi ambayo nimejishughulisha na hii biashara.
Sasa miaka 4 ni miaka mingi sana. So kiupande wako wewe kuna kitu gani ambacho umefuata cha faida, ama amini kwamba kwa sisi Wazanzibari tuna mjengo, kumiliki mjengo ndo kila kitu. Kiupande wako vipi?
Ni kweli nimepata faida nyingi kupitia na biashara kwangu. Nimeshaanza kujenga lakini bado sijamaliza kwa sababu ni biashara ambayo ni ndogo ndogo kiasi fulani niseme hivyo. Kwa sababu mwanzo nianza na mashine ya mkono, kwa hiyo nikapata hela kidogo kama milioni kidogo, nikanunua mashine ya umeme, and then nikaanza kupata mashine ya umeme, nikaanza kununua, kuanza kujenga nyumbani sasa. Sasa nyumbani na mjengo wangu sijakuwezeka tu, lakini nimeshamaliza kujenga hatua ya chini yote nimeshamaliza.
Unawaambia vipi vijana wenzako ambao wametulia tu maskani na kusubiri labda serikali iwaajiri ama kusubiri tu cha nyumbani?
Naambia vijana wenzangu wajishughulishe na biashara ndogo ndogo, kwa sababu asikae tu akategemea serikali, kwa sababu serikali ina watu mambo mengi. So kama kila mmoja aliyesoma ataweza kupata ajira serikalini, no, hiyo ni never kabisa. Haiwezi kuajiri watu wote, bali mtu ajiajiri mwenyewe na ajishughulishe tu biashara ndogo ndogo, na asikae kitaani na kuanza kuiba vitu vya watu, mara kuku mara ng'ombe, kutafuta mashaka lokali, mara madawa ya kulevya, no. Atafute biashara halali, ajishughulishe.
Kazi hii Hamisi, kuna changamoto gani ambazo umezipata?
Changamoto zinajitokeza kwa sababu kazi zote hakuna kazi iliyokuwa haina changamoto. Changamoto la mwanzo ambayo inajitokeza ni kuwa unapata bidhaa ambayo sio nzuri, halafu unapata lawama kwa watu. Lakini la pili, changamoto la pili unalipata sana kutokana na wateja. Wateja sometimes wanakuja anakuambia mwekee kitu hichi hapo, ukishamwekea then anasema sio tamu, halafu hakulipi. Kuna mwingine mteja anakuwa anakuambia nitilie, ashamtilie juice, anakuambia nitakupitishia baadaye, na mwanzo hajakwambia kama hela baadaye. Wewe ushategemea pale, lakini kwa ile baadaye ndo imepita.
Mpenzi mtazamaji wa Djstv, tayari tumeshajua changamoto ambazo anazipata. Sasa tunataka tujue faida gani ambazo anazipata. Hizo ni changamoto tu, hasara fulani hivi. So labda faida gani ambazo tayari umezipata?
Kiukweli nimepata faida nyingi nyingi, na nikisema ni nyingi ni nyingi sana ninazopata kutoka na biashara kwangu. Kwanza nilikuwa na mwanzo naweza kujishughulisha na mashine ya kutumia mkono, ile force local engineer, but then nikaanza kuendelea mpaka nikapata mashine ya umeme, alafu then nikafanya mambo mengi nyumbani, nikaanza kujenga, nikaanza kununua vifaa vya nani. Sasa na process au na lengo la kufungua duka ambalo nishaanza kupata mwanzo mzuri tu.
Mpenzi mtazamaji wa Djstv, basi alikuwa ni Hamisi, tukapata mawili matatu. Huyu ni mfanya biashara ambaye yuko soko la Nungwi, anauza biashara ya juisi na watalii kibao wanakuwa wanakuja. Tumejua mengi kupitia kwake. Huyu ni kijana mwenzetu. So kikubwa alichosema, vijana tusikae camp tu maskani tukasubiri labda serikali ama kitu fulani hivi, tujishughulishe na kazi. Endelea kubaki na subscribe kama hujafanya hivyo, andika Djstv ndo habari ya mjini.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.